Watanzania, mtu akiwa anatufundisha demokrasia awe anatupa na mfano hai ni nchi ipi iliyoendelea kwa kutumia demokrasia. Yaani asiongee tu kwamba demokrasia ni kitu kizuri, bali atupe na mfano halisi. Bana, demokrasia ndio imeifikisha Uingereza hapa, demokrasia ndio imeifikisha Marekani hapa, demokrasia ndio imeifikisha China hapa, demokrasia ndio imeifikisha Urusi hapa. Yaani tupe mfano halisi, usiongee tu, hapana. Ndio maana hata mimi nikiwa naongea napenda kuja na mifano. Kwa sababu mimi mwenyewe huwa nafundishwa kwa mifano, ndio kitu nakikubali. Sasa kuna kitu kinaendelea Marekani. Kichwa cha habari unaweza ukasema ni vita ya wenyewe kwa wenyewe, ambayo siku zote ndio vita mbaya kuliko vita zote. Yaani vita ya kuiangamiza taifa huwa ni ya ndani kwa ndani. Nitakupa mfano hai. Sudani imefikaje pale? Ni vita ya ndani kwa ndani. Sudani ilikuwa ni super power kwa Afrika, moja ya masuper power Afrika. Unavyohitaja South Africa, unavyohitaja Nigeria, Sudani ilikuwepo. Wafikiri Sudani inaelekea wapi? Inakatwa vinchi vidogo vidogo, inaisha mbali. Niliwaambia skripti ya kuiua Sudani iliyoandikwa na Wazayuni. Sitaki niende huko. Leo niko Marekani. Watu wanaoijua Marekani vizuri, kuna huyu bwana anaitwa Jimmy Kimmel au Kamel, sijui Kimmel, wanajua wenyewe wanavyotamka. Huyu bwana Jimmy ni mtu maarufu sana pale Marekani. Umaarufu wake uko katika idara ya kutengeneza maudhui ya vichekesho. Kwa kifupi, anahudumu katika vyombo vya habari. Sasa amefukuzwa kazi kwenye hizo taasisi anazozifanyia kazi kwa sababu ya maoni yake ya kiutani utani, lakini kuhusiana na mauaji ya yule mwanaharakati anaitwa Charlie Kirk. Huyu bwana ni comedian by nature. Kwa hiyo ametoa maoni yake kikomedi comedy, amefukuzwa kazi. Sasa kabla ya huyu bwana kufukuzwa kazi kwa ajili ya matamshi yake ya kiutani utani, huyu bwana ni mpingaji mkubwa sana wa Trump. Yaani yeye na Trump hawazivi kabisa. Yaani yeye na Republican hawazivi kabisa. Kabla ya huyu bwana kufukuzwa kazi, kuna wanafunzi wameshafukuzwa kazi kutokana na video zao na matamshi yao kuhusiana na yule mwanaharakati anaitwa Charlie Kirk. Pia kuna mtangazaji nadhani ni MSBC ameshafukuzwa kazi pia kuhusiana na mawazo yake kuhusiana na mauaji ya Charlie Kirk. Pia kuna video ilikuwa inasambaa mtandaoni ya vitoto vidogo vilikuwa vinaongea na wazazi wao. Yaani hivi vitoto vilikuwa vinasikiliza story ya wazazi wao kuhusiana na kifo cha Charlie Kirk. Vile vitoto vikawa vinawauliza wazazi, je, Trump ameuawa au Elon Musk ameuawa? Yaani hivi vitoto,
Fuck your homie dad.
Oh, this girl, yeah.
He got shot in the head. Fuck your homie dad.
This is an 18-year-old kid going to school.
Jeez.
Homie dad.
Watch this.
Ugh, evil is real, people.
Yes.
And it kind of looks like that.
Wow.
Evil. Evil. Murder is bad.
Watch this.
She is evil. Have not said. Why are you being so hateful?
Why are you so hateful? Why are you so hateful?
Right.
Why are you so hateful?
Of course, he's the hateful one.
Yeah. Can you not put the camera in my face?
I'm sitting here. You walked up to me.
Okay, well,
I don't want this. I said rest in peace.
And I can
just leave it alone. Please don't come after me.
Ma'am, you've been I'm not emotional, ma'am.
I want to be left alone.
Don't tell me what I am and what I'm not. You can get out of my face because I could tell you what you are, but you won't like it.
You're being aggressive.
10 minutes ago, I'm not being aggressive.
You're being aggressive.
My voice is very calm. You're calling me aggressive because I'm a black woman.
I feel bad. Like I feel.
I have the best news ever.
What? Donald Trump died?
Jeez.
That's the best news.
Second best news.
The vice president died?
Okay, third best news.
That Elon Musk died?
Okay, no.
Furaha yao ilikuwa ni kama wangesikia Trump ameuawa au Elon Musk. Sasa kuna picha nataka nikupe ni namna gani demokrasia na uhuru ni kitu hatari. Na watu walioandika huu mswada wa demokrasia na uhuru wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu zangu, kila kitu kina script. Tujifunze kujua script ya matatizo ili tuweze kudili na hayo matatizo. Huyu ni mtoto mdogo ambaye analelewa kwamba matatizo ya Marekani yanasababishwa na Rais Donald Trump. Ni mtoto mdogo kadogo kabisa. Kwa hiyo kuna chuki inaingia ndani ya kale katoto kumchukia Trump na Elon Musk kiasi kwamba hichi kitoto kingefurahia kusikia kwamba Trump amepigwa risasi akafa. Ili kuthibitisha maneno ya huyu mtoto, mimi nimeanza darasa la kwanza, demokrasia imeshaingia nchini Tanzania. Kwa hiyo kuanzia darasa la kwanza nikaanza kufundishwa kwamba matatizo ya taifa la Tanzania yalisababishwa na Nyerere. Hiyo ni demokrasia ya vyama vingi. Kwa hiyo mwalimu anakuandikia matatizo ya Tanzania, kichwa cha habari anakuambia utawala wa Nyerere, hakukubaliana na wazungu, hakukubaliana na mfumo wa vyama vingi, sijui ni nini, mnajua. Kwa hiyo naweza nikatetea ni software gani huyu mtoto mdogo anayefurahia kusikia Trump amepigwa risasi anazo kichwani. Unajua akili ya mwanadamu ni kama smartphone. Smartphone ukinunua kuna baadhi ya programu hazipo, lakini unaweza ukazidownload, ukaziinstall na ukatumia. Kwa hiyo akili ya mwanadamu anavyozaliwa ni kama smartphone mpya. Unajua smartphone inavyotengenezwa inatengenezwa na kwa empty. Kwa hiyo zile program zinawekwa. Kwa hiyo mtoto mdogo anavyozaliwa ni smartphone mpya. Program anazikuta duniani. Sasa huyu Jimmy Kimmel aliyefukuzwa, ambaye alikuwa haivani na Trump, ambaye alitoa matamshi ya kijoko au ya kiutani kwamba yeye alisema hivi, Republican wanataka kutengeneza mazingira ionekane kwamba muuaji wa Charlie Kirk sio mwenzao. Yaani Jimmy Kimmel anataka kusema kwamba aliyemuua Charlie Kirk ni mtu wa Republican. Kumbuka Jimmy Kimmel yeye ni Democrat. Sasa nataka nikupe picha sahihi ya kinachoendelea sasa, kwa sababu nimeshakwambia kuna watu wamefukuzwa kazi, kuna watu wamefukuzwa vyuoni kwa kutoa maoni yao tu kutokana kuhusiana na huyu mwanaharakati aliyepigwa risasi. Huyu bwana aliyepigwa risasi alikuwa ni mzalendo, mtu ambaye ndani ya nafsi yake anataka aione Marekani ikirudi kwenye heshima yake, ubora wake. Yeye ndio ilikuwa kiu yake. Sasa tatizo la huyu bwana aliyepigwa risasi naye kama vile hajui script iliyoharibu Marekani, lakini nisiende huko. Lakini kingine cha kushtusha kabisa, haya mauaji Netanyahu amehusishwa kabisa, ameulizwa wazi kabisa, bana Benjamin Netanyahu, Israel inahusika na hichi kifo cha huyu bwana. Wewe unafikiri kwa nini Netanyahu ametajwa?
That somehow Israel is behind the Charlie Kirk murder. And I don't believe it for one second, but I want you to make a statement. It's so absurd.
That's insane. That's insane. I think it's so absurd, so stupid and so ridiculous. You can't believe that people are saying that.
Kwa sababu wanaoifuatilia Marekani wanajua kabisa Marekani inaishi kwenye mfuko ya Waisraeli. Kwa hiyo unapokuwa na sera za Marekani kwanza za kweli kweli, sasa achana na za wanasiasa. Yaani wewe haupo Republican wala haupo Democrat, bali umevaa sweta ya Marekani kwanza kabisa kama Charlie Kirk. We lazima Waisraeli watakutafuta wakuue. Kwa nini? Sikiliza ushuhuda wangu mimi. Watu wanaoifuatilia hii channel yangu huwa mimi napata comment nyingi sana. Ukienda kwenye video ambazo nimewakosoa Chadema, watu wameniita chawa wa CCM. Ukienda kwenye video ambazo nimewakosoa CCM namna wanavyoidalalia taifa letu na kuliharibu, watu wameniambia utatekwa, utapigwa risasi. Unajifunza nini? Siko Chadema, siko CCM, lakini bado napata vitisho. Unapata picha gani? Tafsiri yake ni kwamba wanaolitafuna hili taifa labda wako New York au wako Brussels, Ubelgiji, wananitazama, wananiona kabisa, wanaona huyu bwana haya mafunzo yake anayotoa siku yanawaingia wa Tanzania, tutaikosa Tanzania. Tunafanyaje? Tumtafune mapema. Sasa nikitafunwa, watu wanaweza wakarushiana mpira. Chadema amemteka, Chadema amemuua, CCM, Chadema, CCM, Chadema. Picha gani unaipata hapo? Kuna mbegu ya demokrasia imeshapandwa ndani ya Tanzania. Manake huwezi kuwa neutral. Yaani walioandika huu mswada wa demokrasia, manake hakuna mtu atakayekuwa neutral. Huwezi kuwa neutral, huwezi kuwa mzalendo. Ukiwa Chadema ni wao, ukiwa CCM ni wao.
Sijui unaelewa hawa jamaa walivyo na akili. Wanafikiri China kuua mambo ya demokrasi hawana akili, au Putin kupambana kuwaua kabisa wazi wazi watu wenye chembe za demokrasi hana akili. Nataka nikupe ushuhuda kamili wa kilichonipata ule mwezi Mbowe alivyokuwa anaita maandamano kabla Mbowe hajapoteza kiti chake cha mwenyekiti wa Chadema akampa Tundu Lissu. Ile wiki ya maandalizi ya maandamano ya Chadema ndio ilikuwa wiki hiyo hiyo Simba alikuwa anacheza na wale wa Libya. Sasa mimi nilikuwa nimeshaanza hizi harakati zangu, kwa hiyo kwenye masuala ya michezo nimeshapunguza sana kufuatilia. Sasa mimi maskani yangu ni Mnazi Mmoja pale, ndio naishi na kila kitu. Sasa sina hili wala lile. Kumbe Mbowe alikuwa ameshaitisha maandamano na kilele cha maandamano ni pale Mnazi Mmoja. Mimi sijui. Sasa kule uwanjani mimi ndo nakolala. Siku hiyo nimeingia zangu uwanjani usiku, nimelala, sina hili wala lile. Wakaja usiku wa manane polisi watatu. Ili tukio sitaka nisahau, na bunduki. Wakaniamsha, wakaniangalia, wakaniambia unafanya nini uko nani? Sasa kuniangalia angalia muonekano wangu wala sifanani na mambo ya siasa, wakanitoa kule mkuku mkuku, toka huko. Kumbuka wale bwana walikuwa na risasi, kwa hiyo wangeweza wakanidhuru kama wangetaka. Sasa nikatoka kule uwanjani, ndani ya wiki nzima polisi wakawa wanaulinda ule uwanja. Ndio nakuja kupata picha, aha, kumbe Mbowe alikuwa amerali maandamano, kilele chake ni ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Ni kitu gani kinaingia kwenye kichwa chako? Hiyo ni democracy. Kwamba Mbowe anatumobilize sisi tuandamane, serikali ambayo ni CCM nao hawataki. Aliyeandika huu mswada wa sisi tugombane ni nani? Ni mtu ambaye anataka mali za Tanzania. Kwa hiyo tunavyogombana ndio anapata urahisi. Sasa akitokeza mtu kama mimi naye ambaye wa Tanzania, demokrasi hamna kitu, demokrasi tunagombana sisi wenyewe kwa wenyewe. Maanake mimi siko CCM, siko Chadema. Wa Chadema akikusikiliza anakuambia wewe chawa wa CCM wewe. Ukimkosoa CCM unaambiwa wewe utatekwa, utapigwa risasi. Unajifunza nini? Walioandika muswada wa demokrasi lengo lao tugombane, watuibie. Na inavyotokeza mtu ana uzalendo wanamwassassinate. Charlie Kirk alikuwa ni mzalendo. Kwa Democrat na Republican wanarushiana maneno. Ndio hapo unaona na Israel anaingizwa, anaambiwa wewe ndio umemuua huyu kijana. Kwa sababu mtu yoyote mwenye sauti ya uzalendo ndani ya Marekani ni hatari kwa maslahi ya Waisraeli. Hivyo hivyo mtu mwenye sauti ya uzalendo kwa Tanzania ni hatari kwa wanyonyaji wa taifa letu ambao nao wana mikono ya watu wa magharibi. Kwa mfano mimi nahubiri hapa, tuamshe JKT yetu iwe na vitengo vyote kabisa vya kuanza kukompiti na hawa watu ambao wanalinyonya taifa letu, wametuweka sisi mfukoni mwao. Wao nafikiri hawa makapitalist wanavyokutana, ambao hawa makapitalisti ndio wanawalipa Chadema, CCM, Chauma, yani ndio wanaomiliki political party zote. Wao nafikiri maneno yangu wanayapenda? Yani Bakhresa akisikiliza speech yangu, Mo akisikiliza speech yangu, GSM akisikiliza speech yangu, hawezi kufurahia. Kwa sababu mimi nakuja na jibu la matatizo yetu la kweli. Kuna siku nimewasikiliza baadhi ya watangazaji wanawasifia wa China. Nimtaje Masudi. Masudi bana, wewe mimi nina kesi na wewe. Ila tu kuna mtu alishare na mimi baadhi ya mambo yako akaniambia wewe sio wewe, pia system inakufelisha. Lakini Masudi Kipanya, there is something you have commented on. Huwa nakumbukaga nasikia hasira sana. Moja ya kitu ambacho nilikusikia unakiongea kwenye kipindi chako siku moja na chawa wako ni issue ya kumshangaa bouncer anauza soksi mjini Dar es Salaam badala ya kupeleka hizo nguvu zake kulima shamba. Wewe hujui ni script ipi inatufanya sisi tunajazana Dar es Salaam. That's the problem. I respect you, Masudi Kipanya, but the problem is you are programmed to speak what you are speaking. So let me put it aside. Sipendi sana kubatwa na watu na watangazaji kwa sababu najua wao ni programmed to serve a certain group of people or a certain power. My point is, huu uwekezaji wa Wachina unaona kwenye sekta ya ujenzi, sekta ya viwanda nchini kwetu, walioandika ni wakoloni wa kwanza kabisa waliotuacha. Wakoloni walitengeneza msingi wa maisha yetu tusiweze Tawala kiuchumi, tuwe tegemezi kwao, tuwe non functional. Yaani unapokuwa na wazo la maendeleo wanalicrush. Mfano mzuri si Nyerere na Kaunda walivyokusanya hela yao wakaenda kuomba Uingereza watengenezee treni, walikubali. Kwa nini? Hata kama ingekuwa mimi Mwingereza nisingekubali. Mimi nitawanyonyaje? Kwa sababu sekta ya usafiri bado ilikuwa inamilikiwa na Magharibi. Magharibi wanaelewana katika kutunyonya. Magufuli naye katika kupambana swala la bwawa la umeme kagombana na wazungu. Kwa nini? Wazungu wanashirikiana katika kutunyonya. What is my point? We know the script. Sisi tunajua script inayotutafuna. Sasa ukihubiri ukweli wa matatizo yetu, mtu kama mimi, manake ili tutatue hili tatizo letu inabidi tuue CCM, Chauma, Chadema, sijui ACT, tuzungumze lugha moja ya Tanzania kwanza. Je, utaelewana na hao akina CCM? Kwa sababu akina CCM wanalipwa na makapitalist wa juu. Yaani akina Bakhresa, JSM, Mo, sijui Rostam, hao wote wanawaweka akina CCM, Chauma, Chadema mifukoni mwao. Sasa linapotoka pandikizi kama mimi ambao naongea the real problem, mimi nakuwa threat kwa wale macapitalist. Kwa macapitalist tunaona we should kill this mother real quick fast. Kwa hiyo vurugu zinazoendelea Marekani, kichwa cha habari ni demokrasia na uhuru, ambayo inaleta machafuko na mauaji. Hakuna kingine. Watu wameandika muswada kiasi kwamba hutakiwi kuwa neutral. Lazima uwe Chadema, uwe Chauma, uwe CCM, uwe Chadema. Yani you must choose one of political party. Na usipochagua chama wanakuliquidate. Kwa nini? How can they control you? Watakucontrol vipi? Kuna kipindi Chadema kalikuwa na nguvu nguvu kweli, wakamchomoa Zitto Kabwe. Wewe unafikiri ile ni ilitokea from nowhere? Zitto alikuwa anaamsha ile spirit of patriotism. Wakaona you are going too far. Wakamfanya walichomfanya. Rai yangu kwa Tanzania, demokrasia, uhuru ndo njia zinazo, yani hapo ndipo script, yani kichwa cha habari cha script inayoitafuna Tanzania na Afrika ni demokrasia na uhuru. Hakuna jamii iliyoendelea kwa hivyo vitu viwili. Nitajie, ni Marekani. Wasiliana na Wamarekani watakuambia. Kuna rafiki yangu anashaga na mimi picha za kutisha na nzuri sana. Leo ameshare na mimi ile ramani ya Marekani na majimbo yanayoongoza kwa homeless. Ndugu yangu, unanibariki vitu vizito sana, wewe hujui tu. Yani you scratch my head like I don't know how to express. Yani wewe unashare na mimi vitu vizito sana, na najua lengo lako. Lengo lako ni tuamshane wa Tanzania kwamba wa kulibadilisha taifa letu ni sisi wenyewe. Na tunalibadilishaje ile taifa letu? Kwa kuangalia ni namna gani wenzetu wanavyopotea kwa zile script ambazo wanatuletea sisi. There is no reversing gear of rescue America. Mwokozi wa maisha yetu wa Tanzania, tuue huu ujinga tulioletewa 94 sijui 93. Kizuri aliyotuletea, aliyopokea Mwinyi, ameapa, ameungama, amekufa, ameshakiri kwamba Watanzania hawakubaliana na hichi kitu. How we gonna neutralize this? Hebu tutafute njia ya kuneutralize hichi kitu. Kesho kutwa tunakwenda kwenye katiba mpya. Hii political system tunaiuaje kwa Tanzania? Mimi naombeni mnipe wazo, kwa sababu this is what is killing America. Aliyeuawa ni mzalendo. Democrat na Republican wanatupiana maneno, kwa sababu muhusika hakuwa Republican, hakuwa Democrat, kote alikuwa anakosoa. Kama mimi tu, CCM wa Kiblanda naambia CCM, this is not right. Chadema, Chadema, we don't wanna fight. Sasa tunakoelekea ni kwa kina Marekani. How are we gonna neutralize this stupidity of multi-party in our country? How are we gonna neutralize this? Msingi wa matatizo yetu, demokrasia, uhuru. Ukishatengeneza demokrasia na uhuru, unashuka chini kidogo, kuna kitu kinaitwa udalali. Hivi je, wajua matatizo yote ya ardhi yametengenezwa na central government? Unalijua hilo? Kwa sababu central government imenyang'anya local government mamlaka ya kumiliki ardhi. Yaani ukiona ugomvi wote wa ardhi, manake local hakufanya yale maamuzi, bali ni central. It's stupid. Msingi wa serikali unaanzia kwenye serikali za mitaa, serikali za kijiji. Na kwa nini local ananyang'anywa authority ya ardhi? Kwa sababu bado tuna mfumo wa mkoloni. Kwa sababu baada ya mkoloni zile serikali za kichifu, za kitemi, za kinini, akaimiliki ardhi nzima. Tumepata uhuru, bado hatujajiswitch kwenye hizi local government. Hatuwezi kurudi kwa kina Mangi Mariale, sijui akina Mtemi nani, hatuwezi. Lakini msingi wa serikali lazima urudi kule shinani, kwamba mimi nataka kununua ardhi, kwa nini nisiende kwenye local government ndio nakuja mpaka huku juu? Kwa nini central inipe shamba mimi? Yaani ukiona ugomvi wote wa ardhi, local government ilidharaulika. Lakini inatakiwa nikitaka kununua shamba na kwenda Bagamoyo, nitakuta wazee wa pale Bagamoyo. Hivyo there is a lot of problems manufactured by central government in collaboration with the capitalist and Brussels and in New York globalist people. Tunajua matatizo yetu yataelekea kule kwa kina Marekani. Ni rai ni wape wa Tanzania tuanze kuua usisimu, Chadema, Uchauma, tuvae Utanzania real quick. Angalia kinachoendelea Marekani. Marekani wanauana wenyewe kwa wenyewe, wanafukuzana sijui kwenye makazi, hawaongei lugha moja. Mtoto mdogo anafurahia kusikia eti Trump ameuawa au Elon Musk. Huo ujinga utasikia China. Alafu you tell me kuna siku Amerika atakutana na ataifikia China. Kumbuka Roman Empire walitawala karibia 70% ya dunia. Sasa hivi imebaki kwenye Roman, yani it's less than 1000 people in the empire. Yani pale Vatican watu 1000 wafiki, kwa maelezo ninayoambiwa. Watanzania, demokrasia na uhuru usio na mipaka, jawabu lake ni mauaji na machafuko katika jamii. Tuelimike, tusiwe wasomi.